Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qara'na wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhibin qalat bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wajaat sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwah qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidha'ah wallahu alimun bima ya'malun. Washarawhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi mathwah asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada wa kadhalika makkanna liyusufa fil ard wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia ya kuwa ushahidi waliopanga watoto au ndugu za Nabii Allah Yusuf ni ushahidi ambao ulikuwa haukubaliki, na hii yatupa sisi Waislamu tuwe makini katika kupokea ushahidi. Tusiangalie ni nani anaotoa ushahidi, bali tuangalie ni ushahidi gani unaotolewa, na tuweze kuuchambua ule ushahidi kwa kila namna tunapopata udhaifu wowote katika ule ushahidi, ili tuweze kuutangua. Na tunapokuwa tuna wasiwasi, tuwe na mategemeo kama haya aloelezea Nabii Allahi Yaqub kuwaelezea watoto wake alipoona kwamba maelezo yanayoelezwa kanzu ni hini, wao tegemeo lao ilikuwa ushahidi wa utoe kwamba mtoto ameliwa na mbwa, kwa sababu wewe ulituambia sisi ataliwa na mbwa mwitu, na kweli ameliwa na mbwa mwitu, na ushahidi wetu ni hunu. Ushahidi ni wa kanzu. Kanzu haikuraruliwa hata sehemu moja. Mbwa huyo alikuwa hodari mno, alimvua kanzu akamweka juu ya kanzu akamla, akimaliza akawatia nyinyi kanzu nzuri mpya ina damu tu. Hodari sana. Lakini hii njama muloipanga Mwenyezi Mungu ataidhihirisha. Lakini mujue kwamba bal sawalat lakum anfusukum amra, nyinyi nafsi zenu kuna mambo mumejipangia. Mimi fasabrun jamili, nitakalo kuilazimisha nkusubiri tu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Baadhi ya wanazuoni hichi kisa cha Yusuf wakiita qissatul qamis, kisa cha kanzu.
Maana Yusuf walipokuja kutoa ushahidi ya kuwa ameliwa na nini? Na mbwa mwitu, ushahidi ulikuwa kupitia nini? Kanzu. Na tutakuja kuelezea Yusuf alipotaka kushikwa na ule mwanamke, mwanamke kusema si mimi, yeye alikuwa atakaye kunishika. Shahidi alokuja kutoa ushahidi kutaka kujua nani amemshika mwenzake, alisema angalieni kanzu. Ndugu zake Yusuf walipokuja kumwelezea Yusuf, babetu haoni tena, aliwapa dawa, dawa yenyewe ikawa ni kanzu. Sasa wanazuoni akasema hichi kiswa cha Yusuf chaitwa kiswa cha kanzu, kamis, qiswatul qamis. Ni kiswa kimefungamana, maelezo yote yamefungamana na kanzu kanzu. Sasa na wewe uvao majinzi, kiswa chako kitaitwa Subhanallah. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hakuna mwenye kuweza anastahiki kutaka msaada katika lolote ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almusta'anu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anaostahiki kutakwa msaada. Ala ma tasifun, kwa haya munaoyasifu nyinyi, munaoyaelezea, peke yake ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sisi hatustahiki kutaka msaada kwa jambo lolote ila kwa Mwenyezi Mungu, lakini haswa hili Mungu peke yake. Ndio utasikia saa nyingine Mswahili ukwambia haya, Mwenyezi Mungu tatuletea bayana, au sina la kufanya ila kumwatia Mungu. Lakini sisi hukosea Waswahili, sisi hatumwatii Mungu ila baada ya kushindwa. Mmejaribu za kujaribu, sasa afadhali ni mwatie nani? Kama alikuwa waweza bado Mungu ungemwatia. Ndio maana yake. Lakini yatakiwa wewe awwalul wahla, mwanzo wa jambo tu sema hasbunallah wa ni'mal alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Hakusema wateni tujaribu, fazadahum imana. Kwa nini nyinyi muzidiwe imani? Kwa sababu hasbunallah wa ni'mal wakil, sisi mategemezi yetu ni Mwenyezi Mungu. Sasa lazima wewe ukituelezea kitu chochote ambacho hakimtegemei Mungu na sisi tumtegemea Mungu, sisi tutazidi kupata imani. Tatizo uje kutuambia fulani amtegemea Mungu na wewe na mimi namtegemea Mungu, hapo sijui sasa nitaamua nini. Lakini yeye mategemezi yake ni kwingine, mimi mategemezi yangu Mungu. Zadahum imana, lazima uzidi na imani. Na dalili ya kuzidi imani, waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. So sisi ngome yetu ni hasbunallah, na mwenye hasbunallah wa ni'mal wakil natija yake huwa gani? Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Siku zote anayetegemea Mwenyezi Mungu hurudi na natija ambayo kwamba lam yamsashum su, hawezi kupatikana na baya lolote. Haiwezekani umtegemee Mungu na baya likufikie, labda hujamtegemea kisawasawa. Wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadlil adhim. Na upungufu umekithiri kwa Waislamu katika kumtegemea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimtegemea ni hayo mpaka hakuna no any means, hakuna ndia yoyote, nimekosa alternative, nimekosa option, sasa mwate Mungu. Yani Mungu ndo kitu cha mwisho. Nasalullah salamata wal afia. Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea Nabii Allah Yaqub hakuambia mimi nitachunguza, mimi nitafanya nini. Moja kwa moja aliambia wallahu almusta'an. Mungu Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutaka msaada kwake, muawana. Na ndio kaona sisi kila siku twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka, tunataka msaada kwako wewe.
Kila siku. Lakini ni kweli au twaeleza sura tu twaisoma? Kwa nini wewe wataka msaada kwake yeye kisha enda kuangaliliwa? Kwa nini wewe wataka msaada kwake yeye kisha enda kwa waganga? Kwa nini wewe wataka msaada kwake yeye kisha waona kwamba yeye hawezi kusaidia mpaka upitie fulani, mpaka au uwe waogopa wasema bwana, lakini yule bwana jambazi mkubwa yule, adui mkubwa, hatari yule, serikali imeshindikana, imeshinda kweli serikali. Uko yula arshi, uko chini ya arshi ya Mungu. Damu uko chini ya arshi ya Mungu, khalas, usiogope kitu baada ya kukitegemezea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatumalizia kutuelezea Yusuf, watoto wa Nabii Allah Yusuf, Yaqub na baba yao walimalizana vipi. Haya, turudi tena kwa Yusuf sasa. Haya, huyu Yusuf naye huko kisimani uko wapi? Uko na hali gani miskini? Meshatiwa kisimani au basi? The end, sinema imekwisha? Bado. Yarudi tena sasa Yusuf. Wajaat sayaratun, ukapita msafara, ukaja msafara. Sayara ni majumua ya wenye kutembea kwenye safari. Wajaat sayaratun, na Mwenyezi Mungu katika sura nyingine atuambiaje katika suratul Maida, mataa lakum walis sayyara, yani wale wenye kusafiri. Fa arsalu waridahum, wakamtuma ule waridahum. Kila msafara huwa kuna mtu kazi yake kushughulikia kazi fulani. Yule anayeshughulikia mambo ya maji aitwa warida. Walamma waradu maa Madyana, warid ni yule ambaye kwamba yeye kazi yake atashughulika kwenda kuangalia maji nitayateka wapi, maji nitayapata wapi, maji mahala gani. Sasa hawa akamwambia, haya bwana, tunataka maji. Fa arsalu waridahum fa adla dalwahu. Ona wao wale, ule msafara mzima ukamtuma yule. Ule alipokwenda aliteremsha lile ndoo lake. Adla dalwahu. Dalu ne, kama sisi unena Waarabu pia huita dalu, sisi unena deli, wengine wanaita deli. Nafikiri Wabara waita deli. Do sisi tumeikata tukaifanyaje? Do. Wengine husema ndoo, sisi huita do, wengine huita ndoo. Na do Kitanzania nkushangaa do. Sisi do ni lile la kutekea maji. Faadla, akaliteremsha dalwahu, doo lake, taka kuteka maji. Alipoliteremsha lile doo, wewe uko ndani ya kisima, watafuta ndia ya kupanda, umeliona doo, utalifanya nini? Talishika. Yusuf akaona si haba, Mungu ameniletea faraji, ni kamba ini. Alipolishika lile doo, ule mvutaji sasa lile doo, mbona ili doo hata kama alikuwa huteka mtanga halingekuwa zito namna hii. Kaliona nzito, kawa huvuta. Lakini hapa huyu alotumwa ilikuwa ni shujaa, manake urongo. We utie ndoo kwenye kisima, ukivuta uone kijana, mbio ni zipi hapo? Si ni mbio tena hapo? Tena ukiulizwa useme hakuna kamwe kisima siku hizi. Manake hata kwenda kuwaonesha hucha. Shujaa. Kuna watu subhanallah, hayaona we, yani wewe mmekwenda we na mtu, ukitokea wewe ukizunguka mbio na yeye mwanzo uliza nini? Sengine utakwenda kujitia kwenye matatizo wewe mwenyewe kwa kutoyua. Mimi niliwahi kutoa kisu hapa, naliingia supermarket siku moja. Hichi kisu kimenipata mimi. Tukiingia supermarket, baada ya hizi siku za kuwa kuna mara kumelepuliwa mahala. Sasa kwa bahati kukalepuka kitu pale supermarket. Kulikuwa na ile mikebe ya tamata za mkebe ile ya kilo sijui kilo 2 sijui kilo 4, ile kebe za sasa kilo 2 ile. Nafikiri ilikuwa limea gesi kweli kweli, likaanguka. Sasa ile kuanguka likafanya nini?
Piga mzinga, watu wote wakalala chini. Sasa mimi kaa nimesimama, wale kuna nini wewe? Kamwambia mimi mwenyewe sijui, mbona hukulala? Kamwambia nitalala hii ikiwa sakafu yao. Si shati uangalie. Mwanzo angalia nini huyu wewe. Sasa mimi mmelala, kama sakafu yao ndo maana yake mmeiambia nini hiyo sakafu? Ndio kiangaliwa kumbe ni mkebe wa tamata. Lakini wengine wameikojolea. Kuwa makini katika matukio, kuwa makini. Nakumbuka tulipokuwa vijana sisi, wakati wa Garissa Express siku moja ilishika, sisi tu yao nao yao, ilishika moto, sijui ilichemsha ikawa yatoa mabasi ya zamani yana mashini ile, ikawa hutoa moshi. Sasa moshi utokako ni huku, mlango uko mahala, lakini kuna mtu sasa yeye kwa haraka haraka upesi alitaka kutoka kwa dirishani, akitoka dirisha likamshika kota kawa kwa yao. Sasa tini hafiki nayo, na sasa hakuna mtu aweza kumsaidia, kila atokaye mbio. Sasa miskini, jamani, mwanzo ni wahini na mimi hapa mekotwa yuko yu kama aloangikwa namna hii. Mwambie haraka, mlango huko makini, lakini aliona mimi haraka nikutoka kwa wapi? Katika matukio ukiwa huko makini, waweza kwenda kujitia mahala we mwenyewe ukajuta. Fa adla dalwahu, akateremsha lile doo lake. Alipovuta sasa akakuta kwamba kuna kijana ameshikilia lile doo. Qala ya bushra hadha ghulam. Wanazuoni wameeleza tofauti ya masala hapa. Wengine wasema ya bushra kwamba alikuwa akimwita mwenzake akiitwa Bushra, Bushra hadha ghulam, huyu kijana. Wengine wasema la, ya bushra maana yake congratulation, furaha. Angalia kijana cha kisawa sawa hichi, umepata kijana cha kisawa sawa. Hadha ghulam, huyu ni kijana. Maanake kijana kama huyu haupeleki kwenye soko lolote ukawa wataka kumuuza, ila lazima atafanya nini? Atanunuliwa. Ni kama wewe mtu akuletea kwambia bwana nina biashara nitakuletea, akikuletea hii ndio biashara, maanake umuoneshao atakwambia bwana bei gani? Lakini una biashara nyingine kwambia tajaribu, ujue kwamba bado si nini, si biashara. Sasa sema ya bushra, manake hawa sayara ni watu wenye kusafiri, hawana lengo lingine ile kufanya biashara. Wao kitu chochote kinaofungamana na biashara ndo wakitakacho. Mambo kuna na sijui huyu atatutolea mawaidha, hatuna haja mawaidha sisi, tuna haja biashara. Chochote kitakachofungamana na masala ya biashara wewe tuletee, ndio lengo lao, hawahitaji kitu kingine chochote. Na ndio utaona kullu hizbin bima ladaihim, kila mmoja hufurahishwa na kile ambacho kwamba akikiona mingi kipata hichi, fana alayki kufa, kuna break. Mfanyi biashara hana kitu ambacho kwamba kwake yeye kitakuwa ni bora kama faida. Basi yeye kwake yeye fikiria faida tu, hataki mambo mengine. Wewe mwete fikra ni namna gani biashara yake itakuwa ni raiji, ni yenye kupata faida. Masala sijui bwana ataka magari yako bwana yakisafiri yakifika Mtito pale walazimishe waswali. Hizo fikra hizo hazitaki. Fikra za kuswali, fikra sijui garini utie mawaidha, sijui usiniletee fikra hizo. Ndio sio? Mimi niletea fikra namna gani nitapata abiria. Namna gani nitasafirisha mizigo. Kila mfanyabiashara wa ma TV wa nini wa nini, yeah. Wewe ukamwambia bwana, wewe waweza kufanya biashara yako na ukamtunga Mungu hapa. Si lazima hawa wasichana wakija wajue wamejipamba, wamevaa nguo zimebana bana, waje na mashuga yao kisawasawa na heshima na adab. Utafanya biashara mbili, biashara ya ziumbe na baba customer hawavutikii bwana, customer ataka akiingia kione chombo. Sasa wewe uza binadamu hapa? Hayo. Kwa hiyo kila mtu na mashehe wao hamu yao ni wa mashehe, yani hamu yao ni uwapendia namna gani wataweza kuvutia watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Safari moja kuna bwana aliuliza akasema, muuliza bwana mmoja, mbona siku hizi tumekuona una himma zaidi katika mambo ya dawa? Akasema, nimeangalia wanasiasa hawachoki. Wanasiasa hawachoki, haswa wa Kenya, mashallah. Mungu amewapa afia. Salala. Kuanzia kumalizia kuchaguliwa mpaka yeye hufanya siasa. Kweli urongo? Hawayapumzika hata siku moja. Kuanzia kumalizia kuchaguliwa mpaka leo hawajapumzika. Na wakitafutacho nini? Utafutacho nini? Watafutacho nini? Utawala. Yaani utafutao ni cheo cha kidunia. Vipi shekhe atafuta cheo cha akhira achoke? Utakuwa shekhe huyu kweli? Huyu atafuta dunia hachoki, wewe atafuta akhira na wachoka? Subhanallah. Sasa asema walonipa Mungu awajazi kheri kwa, yani mimi nimesoma kwa wao himma, kuwa na himma. Angalia atafuta dunia halali, hana. Wewe utaweza kuuliza hawa uketi saa ngapi na wake zao, uketi saa ngapi na watoto wao, hula saa ngapi? Yeye utamwona fungwa mwadhini mtahunu, kesho mwadhini mtahunu. Yeye na mkewe ufungwa mwadhini lini huyu? Na atafutalo lipi haswa? Radhi ya Mungu? La, hata haimpiti. Shauri yenu nyinyi, tafuta dunia mbio zote hizi. Je, wewe utafutao akhira, kwa nini uchoke? Kwa nini ulale? Kwa nini upumzike? Hakuna kupumzika mpaka inna ila rabbikal muntaha, mpaka umefika kwa Mola wako, khalas, pumzika hoko. Qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu. Ule bwana aliyokwenda kuteka maji akasema, jamaa wakijua mmempata huyu kijana itakuwa nkupigwa ndriki. Unajua kupiga ndriki? Ndriki, unajua ndriki? Ndriki ni kitu kukigawanya mafungu. Swahili kwambia haya tupigeni ndriki, maana yake tukigawanye mafungu, kila mmoja atukue lake. Sasa huyu nikijulikana mimi nimempata, jamaa ananiambia tukimuuza pamoja bwana, tuko na mlomteka mimi, mmemvuta mimi. Wa asaruhu sita, takijulikane na mtu. Kwa sababu gani? Bidhaa hii ni mali, hii ni mali. Mali utakuonesha wendani wako namna nini? Hii mali bwana. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mtu hafalii chochote, hauziki, angewaambia jamani, nini huyu tumfanyie nini? Hebu nisaidieni, tumsaidie vipi? Lakini ameokota bidhaa. Sasa utakuja mbele za watu, bidhaa hii, bidhaa hii, hatugawanye bidhaa. Lakini wallahu alimun bima ya'malun, Mwenyezi Mungu ayajua yote ayafanyayo. Subhanallah. Wa asarruhum, yani wao walimsita na wakaamiliana na ule Nabii Allah Yusuf bidhaatan kaannahu bidhaa, wala hawakumwata akitembea na wao, wakawa wamemweka kando, wamemweka yani wamemfinika kwenye mizigo. Washarauhu bithamanin bakhsin, na sisi tunajua, angalia Mwenyezi Mungu asema washarauhu, wakamnunua kwa thamani ya duni. Na sisi tunajua hawakumnunua. Sasa kwa nini atuelezee washarauhu? Sisi tunajua wamempata ndani ya kisima. Lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Ishtari, sharaa huja kwa maana kununua, na sharaa huja kwa maana ya kuuza. Sasa wewe kama umejua siku zote kwamba mushtari ni mwenye kununua, basi ujue pia mushtari ni mwenye kufanya nini? Kuuza. Saa ingine lugha, neno la Kiarabu huja lile lile kwa maana yote mbili. Mfano, zaujun huja ni mwanamume, na zaujun pia huja ni nani? Mwanamke pia huja. Zaujun huja, manake zaujun ni kitu kina cha pili yake. Sasa mwanamke wa pili wake ni nani?
Hamumjui? Mwanamke wa pili wake nani? Na mwanamume wa pili wake nani? Hapo mmejibu haraka. Sasa zaujun ni kitu ambacho kwamba kinao mwenzake. Sasa wewe mwanamume ni zaujun kwa sababu mwendani wako nani? Mwanamke. Jibuni. Wewe mwanamume kama humujibu basi nyinyi, mimi wangu mwanamke, kama humujibu na nyinyi mtazengea wenu. Wewe mwanamume mwenzako nani? Mwanamke. Sasa wewe waitwa zaujun, na mwanamke mwenzake nani? Mwanamume. Kwa hiyo na yeye pia afaa kuitwa nani? Zaujun. Sasa usisikie mtu akwambia zaujun hadha. Zaujun ni mwanamume, hu mwanamke. Mwanamke huitwa zaujun na mwanamume huitwa. Kwa nini? Kwa sababu maana aliyobeba mwanamume ndio maana aliyobeba mwanamke. Kivipi? Kwamba mwanamume hawezi kwenda bila ya nani, na mwanamke hawezi kwenda bila ya nani? Mwanamume. Kwa hiyo huyu aitwa zaujun na huyu aitwa nani? Zaujun. Sasa shara katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa mwenye kuuza na kwa mwenye kununua. Sawa? Sasa washarauhu, wakamuuza, si wakamnunua. Wao wale walomuokota wakamuuza, bithamanin bakhsin, kwa thamani chache duni. Na Mwenyezi Mungu aifafanua hiyo thamani duni kivipi? Darahima maduda, pesa kidogo tu. Kwa nini umeuza kidogo? Wakanu fihi minazahidin, sababu wao fikra yao huyu kijana amekimbia kwao, lazima kijana kama huyu wenyewe wawe watafanya nini? Wajua, waweza kumuona kijana barabarani ukanena, mtu akakwambia bwana huyu amepotea. Hakupotea, amekimbia na kwao hawamtaki. Manake hata bure ni ghali kijana huyo kupewa wewe. Kwambia basi mtukue wewe. Usiniongezee mizigo. Kijana kama hili, hili sura zake onesha korofi kama yeye hakuna. Wazazi wake huko saizi meshukuru, meinua mikono, alhamdulillah amepotea, si haba. Mungu ajalie asionekane tena. Lakini kuna kijana ukimuona utasema saizi wazazi wake humtilia nini? Saizi wazazi wake humtilia nini? Zigari, humtafuta kwa udi na uvumba, uko wapi, uko wapi? Sasa la kufanya ni kumzanya haraka, akitokea wakutokea watapambana na alonunua. Sisi chetu tumeshashika. Wajua kitu kikiwa chako na umeimakini utakiuza na kiketi na siku utakao kuketi, lakini mimi nitaka ile bei nitakayo mimi. Lakini kitu si chako na waogopa mwenyewe asija akatokea, ndio kaona ule teja akakuta, oe kuna simu hii, wewe nipe 200. Ha, simu 200 ya nani hiyo? Yangu. Uyue angalia kwenye surati Yusuf tuliwaambiwa kitambo, wakanu fihi minazahidi, walikuwa waogopa wenyewe wasitokee. Sasa kile hicho ulopata si haba, ulopata nani? Wewe. Waarabu kwambia herishi aketi. We mbona umzanya wa mwanangu? Oh? Oh? Fadhali kama ni mzanya hata kwa 5. Kitu umekipata bure, si ukizanya muhimu wewe upate ushike chochote, herishi kama mashi. Sasa wao ndio hili washarauhu bithamanin, wakamuuza kwa thamani bakhsin, yani thamani ya duni, thamani iliyopungua ambayo haistahiki kama nkuuzwa Yusuf wauzwa kwa bei hiyo. Yani watu wa sera watuambia kwamba walimuuza kwa dirhamu 20 na alikuwa afaa kuuzwa kwa dirhamu 2000. Bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi minazahidin. Bakhs ni kupungua kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'raf atuambia wala tabkhasu nasa, msiwapunguzie bwana, wapeni kamili vitu vyao. Na katika surati Al-Jinn asema fala yakhafu bakhsan, Hatoogopa kupungua, wala rahaqa wala dhulma. Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hatoogopa kuwa itapungua. Si ndio kupimwa na Mwenyezi Mungu, itapimiwa na Mungu, hakipungui. Haya, walipokuwa wakimuuza, wajua kawaida watumwa huuzwa kwenye soko. Watumwa, mtu akiwa na mtumwa atamleta kwenye soko. Yule atakayekupita atamfanyia test yule mtumwa, huyu vipi, yani ajua nini, aelewa nini. Sasa kuna watumwa na wale watumwa nao pia huwa nini, makleva, huangalia huyu mtu akikuona umekuja na nguo zina oil oil, usema huyu atakununua kwa ajili ya gereji. Ufanya haoni. Kwenye matrela huifanya haoni. Akiona huyu mtu amevaa kando kando, ayua huyu ngaa kufagia msikiti. Yes. Yaani kuna mahala huidhihirisha akili yao, kuna mahala hufanya nini? Hufanya nini? Hujifanyia ujanja ili yule atakaye kumnunua asimnunue kusema huyu hata hatotufaa sisi. Na kuyo umeona huyu chizi mkamwe, kumbe na akili zake chizi wewe akakufanya wewe ndo huna akili. Sasa ule Yusuf kila yao akawahucha. Alipotokea huyu sasa Azizu Masr, alikiitwa Kodiva, Azizu Masr, Podivar au Kodivar, almuhimu ni hayo, maina ni hayo hayo. Huyu Azizi Masri kwa sasa tuweza kumuita governor, yani yeye ndo aisimamia lile jimbo la Egypt. Amri zote za mfalume huja kwake. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, ameshamnunua akamnunua, na yeye alimwangalia upande wa wekevu, akamkuta hodari, mwekevu, ana makini. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi. Hehe, hapa yeo kazi ipo. Wewe umenunua kibarobaro, umekipeka nyumbani, umwambie na mke wako. Waqala limraatihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie waqala limraatihi, na twajua huyu ni mkewe? Katika Qur'ani ukiona imekuja mraatu Firauna, jua ni mke ambaye halali naye, ni mke. Hakuna alaka ya mke baina ya mume na mke, hakuna ile alaka tuzaujia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakivua kilima cha hakunena waqala li zawjatihi, hakunena zawjatu Firaun, hakunena nena ile aya kutaja mraata Lutin wa mraata Nuhin wa mraata Lutin, hakusema zawjatu Lutin kwa sababu lengo la kuoana haliko, basi ikavuliwa ile neno la mkewe, kaambiwa mwanamke wa fulani. Sijui mmenifahamu hapa. Wakati Qur'ani ikimsifu mraa ni tofauti na ikisema zauja. Zauja ni kwamba mke umehakikishika ule uke na umehakikishika ule ume, kwamba mimi ni mumewe na yeye ni mke wangu. Kwa maana twaishi kweli kama anavyoishi mume kuishi na mkewe na mke kuishi na. Lakini ikiwa mumeoana lakini hakuna maana ya kuwa wewe ni mumewe na maana ya kuwa yeye ni mkeo, huambiwa mraa. Ndipo pale tukasema si wengi wanaojivunia kuwa wake wa fulani Wala si wengi wanaojivunia kuwa ni waume wa fulani, bali wavumilia tu. Mmeolewa naye atavumilia, ufanyaje? Kutoka, kutokeka, kutokeki na kubakia pia ubaki ustahimili tu. Wengi wavumilia katika ndoa, si wengi wanaojivunia. Na ukitaka ushahidi leo kwenye futari Rahim, ukikaa muulize mkeo, wajivunia mimi kuwa mume wako au wavumilia? Lakini stahimili jibu. Sikia Saidi Majidi kama utoshindwa kufuturu. Ndoa nyingi watu vumiliana tu. Sasa hustahiki kusema katika lugha ya Kiarabu kwamba hadhihi zaujati, utasema hadhihi mraati, huyu ni mke wangu, lakini ni mke ambaye kwamba hakuna maana ya uke. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, kumwambia mkewe. Ukifasiri utafasiri mkewe, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu hakutaja kilima lizaujatihi? Kwa sababu maana ya kuwa wewe ni mume hayajahakikishika kwake yeye, na maana yeye kuwa ni mke hayajahakikishika kwako wewe. Mwaishi tu kwamba muna ndoa, mwaishi tu. Ni leo na Waswahili kama huba huna basi ni hiyo hisani tu mwakumbuka. Lakini wewe ukilala wamwaza mwingine, na yeye akilala tena pengine kumwambia mbona unzunguka huko, analeta dhikri. Hakuna dhikri, hakuna yoyote. Amemweka pengine pale pale ulipolala wewe, ndo afikiria hapa, we hapa angekuwa fulani saizi wewe. Ah, subhanallah. Akhi, nzumba ustiri mengi. Angalia Qur'ani yatuonesha. Kwambia usifakhiri mwanzo, jua wewe huyu ni mraatak au ni zaujatak. Piga debe tu, mke wangu, mke wangu. Pengine yeye mwenyewe hata aishi na wewe kama wewe ni mumewe, aishi kwamba wewe ni mwanamume umemuoa basi. Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, haya amwambia nini? Akrimi mathwahu. Sikiza uzuri hapa, kilma hichi kitarudia tena. Kilma hichi, angalia Yusuf yuwakumbuka kwamba Azizu Masri, gavana wa Masri, amwambia Zulekha akrimi mathwahu, muangalie vizuri, muweke vizuri, na nitakuwekea vizuri na mimi. Umeniambia mwenyewe nimweke vizuri, nitakuwekea uzuri. Subhanallah. Akrimi mathwa, yani mashukio yake ya mazuri. Angalia chumba kitakachokuwa laiki na yeye, chakula. Manake usimfanye kama hawa watumishi wengine. Huyu kijana mimi natarajia makubwa kwake yeye, alipoona ule uwerevu wake wa Yusuf. Maana huyu ni gavana, bila shaka alikuwa na watumishi kila aina. Kwa sasa wewe mtukua huyu kijana kwa nini? Aliona ile fitana, ile genius na ule uwekevu na uhodari alionao ule Yusuf. Ukimuuliza hili akuelezea faida ya hii na iliyoko ndani ambayo kwamba wewe hujamuulizia. Kwa nini nimweke mahala pazuri? Kwa nini nimtafutie maisha mazuri? Asa ayamfana, henda katufaa, na kweli atawafaa. Au natakhidhahu walada, ikiwa hato tutaangalia moja yale, ima tumfanye ni mtumishi lakini hatufai, au twaweza kufikia mpaka tukafanya tabani tukamwadapt. Maana mimi sina kijana, na huyu gavana ilikuwa ni hasur. Gavana ilikuwa ni hasur. Hasur ni mwanamume ambaye kwamba hana fikra za wanawake. Ule Nabii Allah Yahya au Nabii nani, Mwenyezi Mungu alinena wasayidan wa hasura. Ni Yahya, ilikuwa yeye hana fikra za wanawake kabisa, hatamani. Sasa huyu alikuwa ni, na huyu hasur uozeshe jike la kisasa sawa na hata yani hamshughuliki, kisha umwete kibarobaro nyumbani, umemwambia yeye wewe ule mkeo. Angalia suratu Yusuf, mtoto wa shemeji yangu. Sawa, shemeji shemeji, ulitaka mwenyewe bana, muacha yuko. Haya, upigwa simu fulani, Uko nimesafiri kidogo. Mbona nani hakuja? Hakuna. Yuko. Kuna kakangu uko huko. Yaani wewe umetoka kwa hata kakako na mke wako nyumbani. Sawa? Subiri natija. Kisha uje umwambia sikudhania kama utanifanya. Wewe ulikuwa kudhania akufanyia nini? Kuzunguo? Akuzungulie mke wako kila siku, yeye kwa suratul Anami kesho. Jamani, kuna mambo mengine sisi wenyewe ndio tuwafanya nini? Twayapangililia. Mtume swalla sallam atuambia ittaqu mawaqifa shubahi, kimbieni sehemu za kutuhumika, epukeni mahala hapa kwaweza kuleta shubha, khalas usiate shubha kama hiyo. Kaka, mimi nasafiri sasa, nenda tu, hakuna neno. Iko neno. Hoyo kwambia hakuna neno ndiye mwenye neno. Vipi sasa? Mawili, nenda hoteli lipa mwenyewe au nradhi nikulipie mimi, lakini usibaki nyumbani na mke wangu. Huniamini na kuamini sana, lakini imani yangu ndio yanambia katika kukuamini ni kutoe, usibaki na mke wangu nyumbani. Wallahi amekuwa mbaya siku hizi. Afadhali uambie umekuwa mbaya siku hizi na mwanadamu kuliko kuwa mbaya kwa Mungu. He, nyumba zima. Na shemeji naye pita huko. Shemeji, leo nikufanyie nini? Nitakwambia unifanyie. Subhan. Angalia Qur'ani inatufundisha hivi. Asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea, wakadhalika makanna li Yusufa fil ardh. Tulikusudia Yusuf apate sehemu ambayo kwamba hatakuwa na kazi ya kushughulisha akili. Walinuallimahu min tawili alahadith, ili tupate kumfundisha ni namna gani ataweza kuzifasiri ndoto. Wallahu ghalibun ala amri, na Mwenyezi Mungu siku zote jambo lake lazima lishinde. Hakuna jambo la Mungu litashindwa hata siku moja. Wewe waweza kuona kwa mtazamo wako tu, mbona hapa hujui siri iliyoko ndani, lakini hakuna jambo la Mungu likawa lenye kushindwa. Walakinna akthara nasi, ndio akabainisha kwamba kuna wengine waweza kusema mbona mahala fulani, ni fikra zako na mtazamo wako, lakini lao ungeijua ile siri iliyomo ndani bado hakujashindwa pale. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, watu wengi hawajui uhakika wa mambo. Hapa aya kama hii yatuonesha namna gani mtu atakiwa kile kitu anachokithamini amuelezee mtu, mimi nakithamini kiasi gani. Wajua, unapokuja na mgeni mkeo au ukamwambia bwana tuna mgeni leo, lakini hawezi kuelewa ule mgeni kwako wewe ni mgeni kiasi gani mpaka uweze kumwelezea kwamba huyu mgeni ana sifa gani. Akrimi mathwahu, kwa mambo mawili, asa an yanfa'ana, henda huyu kijana akawa ni manufaa kwetu sisi, au henda akawa ni mtoto wetu, mwenye kukaa naye atakaa naye kwa moja katika mawili. Mimi kwamba mume wetu lengo lake katika huyu ni ima awe ni manufaa au ima ni, lakini angemwambia bwana, haya huyo amekuja, mpe mahala alale, hakuna malengo yote, fanyie lolote. Lakini la, sasa lazima amuangalie vizuri, kwa sababu kuna instruction fulani zimetoka. Sasa na wewe pale unapokuja mjeni, bwana kuna shekhe amekuja leo atutolea mawedha, mpike vyakula vizuri, usimtilie mapilipili mingi akashindwa kwenda kutoa mawedha huko. Ni mfano tu kuelezea, nenda utakwenda kula kwa mama ntilia baba. Sasa suala labda hapa, fahali, mwenye maana fahali mchumvuli, mwanamume amwambie mwanamke hichi kijana kieke cha kiume asa an yanfa'ana, kitatufaa. Hey, we fahali mzima unaona kijana hichi kitakufaa, una maana gani we? Sio, si lazima kutakuwa na tafsiri. La, hakukusudia manufaa yale, yani manufaa, mimi sina mtoto nitahisi kama sasa mmepata mtoto. Manufaa, mimi sina wa kunirithi, nahisi kama nitapata wa kunirithi. Manufaa, mimi sina wa kunisimamia mambo yangu, Nitahisi kama sasa nishapatwa kunisimamia mambo yangu. Na huyu kijana kwa kuwa vile wafanyikazi huja wakenda zao, huyu atakuwa akiishi nyumbani, tutakuwa twahisi kama twaishi na mtoto wetu sasa nyumbani. Ndio manufaa aliyoyakusudia. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Haya, Yusuf uko ndani ya nyumba sasa. Mama uketizie ndani ya nyumba siku zote na fahali, fahali halimuulizi lolote, na mama hula zizuri zuri, mama hana stresi. Wajua kuna vitu hivyo ukiwa navyo matamaniwa hayana budi. Kuna na vitu ukiwa navyo ni nadira kuwa na matamaniwa. Mimi hata ufikiria hilo wewe mwenyewe utanena. Kitu kimoja, mazingira mazuri na kula kuzuri. Mama hula atakacho, hula apendacho, huagizia atakacho, na nyumba hana kuosha hata kikombe. Midomo pia akitaka huoshwa, na kula hula kisawa sawa. Na Zulekha alikuwa bado kijana, kimaliza kula kitanda wanamariqu masfufa wazarabiyu, tanda peka nkupeke, mito kila ina sampuli, matunda. Wajua Egypt Mungu ameijalia ina matunda, siku yetu nkunazi tu. Matunda ya huku yote yana riahi: kunazi, makoma, matonga, makurukwata, peketo. Yani ndo ule mmoja akanena wate watu washikwe na madendre na toma. Ukiangalia manini zitu zote ukiziangalia hazina vitamin. Ukaenda katika soko la ulimwengu hupate hata kimoya. Shukwa na mishipa watu, mbona huo uzunguni hakuna maradhi ya mishipa, furuti za kisawasawa. Ala kulli hal, yani zile sababu za kumfanya yule mwanamke apate matamanio zote ziko. Pakukidhi matamanio yako wapi? Hapana. Atastahimili kuwa hapana. Sasa umemwetea kijana barobaro, kijana hung'ara kama mwezi wa 14. Ulikuwa umemkusudia nini? Kijana ana mamake kweli, mi humzaa, lakini mi siye mamake. Si zingine waambiwa ule kama mamake, ndio, lakini si mamake, ana mamake. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo atuambia walamma, hapa Yusuf alikuwa bado kijana, walamma balagha ashuddahu, aliposikilia huyu Yusuf nguvu, yani alipobalighi akawa na nguvu, atainahu hukman. Kitu cha kwanza tuliweza kumpa hukum. Hukum ni hikma, yani ni kitu ambacho kwamba wewe waweza kupambanua sawa ni hini na makosa, ukweli ni hunu na urongo, zuri ni hili na baya. Atainahu hukman wa ilma. Hakuna kitu kizuri kama Mwenyezi Mungu akikupa hikma akupe na elimu. Na ndio ukaona mara nyingi Mwenyezi Mungu akitaja ilmu hutaja na hikma, sababu hizi vitu viwili ndio ukizipata, yani mtu awe, saa ingine unaweza kupata mtu ana hikma hana elimu, na ndio Waarabu akakwambia khudhil hikmata walau min afwahil majanin, tukua hikma hata katika ndimi za wenye wazimu. Saa ingine unaweza kupata mwandazimu ukamwona yeye mwandazimu, lakini ana maneno ya hikma, yani neno atakalokukupa moya likakufanya wewe ufikirie nusu saa nzima, amefikiria wapi mpaka kusema neno kama hili? Sasa lakini huyu ashindwa na yule ambaye kwamba yeye amepewa hikma na amepewa na elimu. Sasa asema atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin, wale waja wema, wale wazuri, wale wenye kutenda wema, wenye kutenda uzuri, sisi huwalipa mazuri siku zote. Hakuna afanyao mazuri ila Mwenyezi Mungu humlipa mazuri.
Walamma balagha ashuddahu, alipofikiria ila ghayati nudji, upeo wa kuwa sasa amekomaa kiakili, amekomaa kifikra. Na hapa ndipo wanazuoni walitukua maana walamma balagha, wakatukua kuna kwamba mwanadamu hakalifishwi na sharia mpaka afanye nini? Abalighi. Na kubalighi utofautiana baina ya wanawake na wanaume kwa baadhi ya sifa. Maana mwanamke ubalighi mbele kushinda mwanamume. Mwanamke aweza kubalighi kabla miaka 10, lakini mwanamume ni nadra kubalighi miaka 10. Mwanamume aweza kuanzia miaka 14, lakini mwanamke miaka 9 akiinukia na afia kisawasawa atapasua tu. Mara moja utamsikia mwanamke ameanza kutokwa na hedhi miaka 9, lakini mwanamume si aghlabu mpaka 14 kwenda mbele, na wengine waweza kuchelewa. Au kwa kuota. Kuota mwanamume na mwanamke huota, yani kuota kufanya tendo, si lazima afanye tendo, yani aote atokwe na manii. Meota ameshikwa koo, meota huanguka kwenye nyumba, lakini asubuhi akiinuka badala kuwa ametokwa na jasho ametokwa na vitu zingine. Hiyo ndo maana kubalighi. Mimi sikumbuki kwamba mmefanya tendo lolote. Yametoka hakutoka, basi si tutakaiona tija, au sio? Sasa au istikmali 15, au kukamilisha miaka mingapi? 15 ya miezi. Wajua miaka 15 ya Kiarabu, miaka 15 ya Kiarabu kwa hisabu ya Kizungu wewe una miaka 15 na miezi 6. Ukifika miaka 30 ya Kiarabu wewe una miaka 31 ya Kizungu. Lazima haitalifiani nini. Yoyote enda ambaye shafika miaka 30 ahesabu tarehe yake kama yajulikana. Wengi hawahisi wamezaliwa tarehe gani Kiarabu, si mpaka waziwe hizo tarehe za Kiarabu. Yeye ukimuuliza mtu Ramadhani ngapi? Mawili. Ima ataogopa kujibu asionekane atakayemalizike. Shika hesabu kwamba sasa zendrao, lakini au ataogopa kujibu kwamba mara nyingi hajui tarehe za Kiarabu. Sasa ukipata hisabu yako ya Kiarabu, siku ulipokamilisha miaka 30 Kiarabu, rudi kwa Kizungu utakuta wewe 31 kamili. Sasa kubalighi ni kwa miezi ya Kiarabu, si kwa miezi ya Kizungu. Kwa miaka 15, wewe miaka 15 ukifika na miezi 6 tayari ushaingia. Wakadhalika najzil muhsinin, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kila mwema hulipwa mema kwa yale mema aliyoyatenda. Wakadhalika najzil muhsinin. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa ataka kutuelezea namna gani warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Zulekha alianda njama gani za kuonesha kuwa amtaka. Murawada. Murawada si kwenda kumwambia mtu I love you. Mwanzo utamuonesha, ukitekateka naye kuna zile ziteko fulani utaona vipi yule nini? Nitaka nini? Kiwa yule mtu afahamu, maana kuna wengine mpaka hata ukamvulia nguo, miskini amevua nguo sikia joto bado yeye hayafahamu. Mwambia anti, wasikia joto, naona mvua nguo, bado haliyafahamu lolote. Lakini kuna watu zile ishara tu zikianda, akiteka mara mato amekupelekea kulia, mara amekupelekea kushoto, mara huangalia mwezi mtana, utaelewa tu kwamba huyu hapa kuna walakin na ile kujilegeza legeza na ziteko ambazo kwamba sizo za kawaida. Sasa hii yaitwa murawada. Na mara nyingi angalia Qur'ani, jamani, wallahi Qur'ani tamu. Qur'ani imemkataza mwanamke kumfitini mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukataza wanawake wasijipambe, lakini akatwambia wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Kisha akatwambia tena waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Nimalizie hapa kuelezea hichi. Kesho nitakupa Yusuf alionyeshwa action gani na Zulekha.
Madhambi yote, sikiza kwa makini hapa, madhambi yote, wajua mtu hawezi kufanya kitu chochote ila baada ya kupitia stage hizi. Kuna kitu chaitwa marhalatul idrak, shati usense, kuhisi kuna kitu fulani. Embe lile liko mtini, liko kwenye mkokoteni, hii yaitwa marhalatul idrak. Kisha yaja ya pili, marhalatul wujdan, feeling. Sasa walitaka embe umeliona, walitaka, umelitamani, hii yaitwa wujdan, kulitaka kile kitu. Kisha ya tatu marhalatu nuzu. Sasa mwenye mkokoteni kipita pap pap, maana kuna watu wengine mkono wa paka baba chap chap, hata mwenyewe akizunguka amehisi akizunguka mwana mtu hata ni yeo na mfukoni limeshatiwa, ule uambia mkono wa paka. Sasa mwanadamu anapoona kitu akakitamani hana madhambi, si chake amekitamani, lembe bwana, akapanga plani, ngoja apite tu, ngoja zubae tu, nitakwenda kulitukua. Haya yote hayana tatizo, haya mtilii kwenye buku lake la madhambi chochote. Ameona, ametamani, amepanga, lakini hajafanya nini? Hajalifanya lile jambo, hana kosa lolote. Tumefahamu hapo? Madhambi yoyote hana, ila madhambi ya matamanio. Ila madhambi ya matamanio. Nikisema matamanio, yani nakusudia shahwa, feelings za sex peke yake. Umekatazwa step ya kwanza. Si huku embe lile ukaliangalia limeiva, mwanzo mwanzo kuiva, haina neno, umeliona limeiva, pengine ukalinuka, maembe gani ya salamu, ukalirudisha. Sasa umerudi wapanga kuja kuliiba, una madhambi mpaka uliibe ndo. Na pengine weza ukajaribu kuliiba ukafeli, hakuna dhambi. Mmejaribu haswa, hakuna dhambi. Ila masala yakifungamana baina mume na nani na mke, hatutazungumza mume na mume, haya masala tena yametoka nje ya kawaida. Kawaida mwanamume amtamani nani? Nena ngala toto lile, ngalia lilivyojaza, huya mtongoza kwa haya tu dhambi tayari. Wewe hata humtaki. Mke wangu angekuwa na umbile kama lile, singeangalia tena wanawake. Madhambi tayari. Kwa nini? Kwa sababu umekatazwa step ya kwanza. Mwenyezi Mungu alipokuambia qul lilmu'minina, qul lilmu'minina, basi na nataka Kiswahili, fungeni macho. Kuanzia mwanzo umeambiwa mambo ya wanawake fanya nini? Funga mato. Sasa wewe ukaenda ukaangalia kosa la nani? Kosa la nani? Sinaambia lako, si mimi. Wewe ulioangalia kisha unaambia kosa langu. Ni alopita. Kwani apitao na wewe umeambiwa muangalie, nena sadaqatun jaria. Umejileta mwenyewe. Yeye ana makosa yake kwa sababu ameambiwaje? Wala yubdina, usidhihirishe, jipambe mpaka kumaliza, lakini pambo lako lisidhihiri ila kwa mume wako. Sharia haijamkataza sitie hina, tia licha paka hapa, tia paka hapa, una zaidi chora maungoni. Lakini wanawake nao, hela mtu hendraia akamfungulia mwanamke mwandani wake chupi achorwe. Akhi, kuna mambo mengine wewe tena kumfurahisha mume na mume mke wangu wallahi, mara yenu umenimaliza. Asikumalize, aulize alifika vipi, ulifika vipi, fika vipi una mkono mpaka ukachora huku. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa semina kwenye hoteli. Ule bwana miskini atoka vijijini, alipokuja ile hoteli, kuingia hoteli mwanzo akapambana na lile bath lile la kuogea lile. Kiingia, ai, naosha maiti huku. Siingii mimi. Kumbe hii chumba kuosha maiti. Ambiwa la, hii si ya kuosha maiti. Hii wewe mwenyewe waweza ukaingia ukafanya nini? Ukaoga. Kwani mimi kwa maiti niingie hapa? Haingii hata siku moja. Akakataa. Sasa Mepiga mekula kweli kweli, mmemaliza, mkwenda chooni, uzaingia mahala pa kuingia haja. Sasa lile choo limefinikwa namna hii, yeye akifungua akaona lindi, lakini kuna maji, akasema mtungi umebaki maji kidogo. Yeye akafikiri ni mtungi wa nini, lakini ameisha, amebakia kidogo. Sasa choo kimwembete kweli kweli, takunya wapi? Takuingia haja hawezi. Mekwisha mbinu, akavua soksi akanena, nitakunya ndani ya soksi, kisha maona dirisha lile taitupa. Kweli akaingia haja kwenye soksi. Kimaliza sasa huizungusha ataka kurusha. Sasa uzungusha ile soksi hayui, kama kila akizungusha hupakaza ukuta yu. Ba kurusha ikatoka, alhamdulillah. Hataki inua mato ukuta.